Ustawi Wetu.
Habari wapenzi, wasikizaji na watazamaji wa channel yetu. Leo tuende kujifunza kuhusu ukatili kwa watoto. Ukatili kwa watoto kwa Kiingereza inaitwa Violence Against Children au kwa kifupi VAC. Ukatili ni nini? Ukatili ni yale matendo yote ambayo yanafanywa mtoto na yanafanya mtoto asijisikie vizuri na kumnyima haki zake za msingi. Huo ni ukatili. Kuna aina ngapi za ukatili? Kuna aina tano za ukatili dhidi ya watoto, na aina nyingine huwa zinafanywa na mtu bila kujua. Sasa hebu tega masikio yako na kuwa makini napoenda kuelezea, ili kwamba ukiweza kufahamu basi ukiweza kuelewa usiweze kurudia tena kitendo kama unafanya kwa mtoto. Inaweza kuwa ni mtoto wako unamlea au mtoto wa jirani yako au mwanafunzi ambaye yupo katika shule ambayo wewe mwalimu unafundisha. Ni vizuri kufahamu, hata wewe ambaye haufanyi kazi direct na watoto au hauishi na watoto, lakini ukijifunza haya utafanyika kama balozi mwema kwa ajili ya kuwafundisha wengine. Ukatili wa kwanza ni ukatili wa kimwili. Ukatili wa kimwili ni pale ambapo unamfanyia mtoto mateso ambayo yatampatia yeye maumivu. Kwa mfano, ukimpiga kwa ngumi, ukimchoma kwa viwembe, ukimfanyia labda umemsukuma mtoto, umemdondosha, yani kitu ambacho kitampa majeraha, ya kimwili au kitamfanya kummisha mwili, kitampatia maumivu. Hiyo inaitwa ni ukatili wa kimwili. Aina ya pili ni ukatili wa kingono. Ukatili wa kingono ni pale ambapo unatumia wewe mtoto kwa ajili ya kujinufaisha wewe kingono. Inawezekana kushika sehemu zake za siri, kumfanyia molestation. Molestation ni yani ni kumshikashika tu mtoto, kumtomasa tomasa na pia kufanya naye kitendo cha ngono. Hiyo huo ni ukatili wa kingono. Pamoja na hayo pia kuchukua picha za mtoto akiwa uchi au kumfanyisha ngono na kuweka kwenye mitandao, na hiyo ni ukatili wa kimwili. Lakini hata vile vile wewe ambaye unahusika kuchukua watoto hao na kuwaweka, kuangalia video zao, unakuwa umefanya ukatili wa kimwili. Unachukua video zao unaangalia, yani unachukua video then unaenda unaangalia ili kujiridhisha, kupata sexual gratification. Hii ni ukatili wa kingono. Aina tatu ni ukatili wa kihisia. Ukatili wa kihisia hii inajumuisha mambo ambayo yatamfanya mtoto apate emotional disturbance, asijisikie vizuri katika hisia. Kwa mfano, kumfokea, kumtukana, kumfanya kumdharaulisha, kumwambia maneno ambayo atajiona kwamba asiwe na ujasiri. Unaona, hivyo ni kumpa ukatili wa kihisia. Unaona, au kutokana na maumbile yake, anaweza kuwa ni mlemavu, basi unaambia mlemavu wewe, au labda wazazi wake maskini, unaambia maskini wewe. Yani kitu ambacho utamfanyia mtoto na kitamfanya apate mvurugiko wa kihisia, asijisikie vizuri. Huo ni ukatili wa kihisia. Aina ya nne ya ukatili ni ukatili wa kiuchumi. Ukatili wa kiuchumi ni pale ambapo mtu unamtumia mtoto kwa ajili ya kujinufaisha kiuchumi, na mtoto kile anachokifanya, kazi anayoifanya, yeye anapokea ujira kidogo. Hapo unakuwa umekatili kiuchumi. Kwa mfano, mtoto unamwajiri kwenye gereji, anafanya kazi kubwa ya kulipwa 100,000 labda kwa mwezi, lakini wewe unamlipa 30,000. Mtoto umemwajiri kama house girl kwenye familia yako, inatakiwa kulingana na kazi anazofanya inabidi alipwe labda 80,000, unamlipa 10,000 kwa mwezi. Mtoto unamwajiri kwenye kufanya usafi, kulingana na hizo kazi za usafi, mtu mzima unamlipa 200,000, lakini kwa sababu ni mtoto unamlipa 20,000. Na hivyo unakuwa umemfanyia unyonyaji kiuchumi. Na unyonyaji kiuchumi unafanyika maeneo mbalimbali, kwenye migodi, kwenye garage na sehemu mbalimbali. Watoto wanafanyiwa unyonyaji wa kiuchumi. Aina ya mwisho ni utelekezaji. Utelekezaji ni pale mzazi au mlezi mwenye jukumu la msingi kabisa la kumpatia mtoto malezi akiwa hampatii Uangalizi wa karibu au malezi. Inawezekana mzazi ampatii chakula, ampatii ushauri, mtoto wa kisaikolojia, ampe uangalizi wa karibu. Hiyo inaitwa utelekezaji. Utelekezaji inaweza kuwa unaishi na mtoto lakini huonani naye. Mtoto anahitaji ukaribu na wewe, lakini wewe huweki ukaribu naye. Unaona, unampa mahitaji mengine sawa, lakini haupo karibu naye. Mtoto wako umetelekeza. Au mtoto amezaliwa anaishi na mama yake, wewe upo sehemu nyingine, lakini umpelekei chakula, mavazi. Unaona, hiyo ni utelekezaji. Kwa hivyo kuna aina nyingi za utelekezaji. Kuna form mbalimbali za utelekezaji. Mtu mwingine anaweza kuwa tu na mtoto wake, lakini anasema mtoto anamhitaji, baba anahitaji kuongea na wewe, anahitaji wakati mwingine mtoto anahitaji kucheza na wewe mzazi, inabidi mpatie fursa, ni kumfanya mtoto ajihisi furaha. Unaona, unapomkosesha hiyo nafasi, manake umemfanyia utelekezaji. Na tumaini hadi hapo utakuwa umejifunza hizo aina za ukatili dhidi ya mtoto. Nirudie tu kwa kifupi: ukatili wa kimwili, ukatili wa kingono, ukatili wa kihisia, ukatili wa kiuchumi na utelekezaji. Naamini utakuwa umeelewa. Kama una swali basi tumia sehemu ya comments hapo hapo kuuliza swali, nasi tunapenda tukujibu swali lako na ili tuweze kusaidiana kupata uelewa zaidi. Ni mwanzishaji wako MCFR, pamoja sana.